Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa baraka. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Kristo, kwamba vile tunamtumainia na kumtegemea Mungu, Mungu tu atuongoze, atutetee na atupiganie katika maisha. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ni ya 17, tutasoma mstari wa 14 hadi 18. Uniponye e Mwenyezi Mungu, nami nitapona; uniokoe nami nitaokoka, maana wewe ndiwe sifa yangu. Tazama watu wanavyoniambia, jambo alilotishia Mwenyezi Mungu liko wapi? Acha basi lije. Sikuikimbia huduma yako ya kuwa mchungaji, wala sikutamani ile siku ya maafa ije. Wewe mwenyewe wajua nilichosema kwa mdomo wangu, nilichotamka wakijua waziwazi. Usiwe tisho kwangu, wewe ndiwe kimbilio langu siku ya maafa. Waaibishwe wale wanaonitesa, lakini mimi usiniache niaibike. Wafedheheshwe watu hao, lakini mimi usiniache nifedheheke. Uwaletee siku ya maafa, waangamize kwa maangamizi maradufu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwamba tumeanza mwezi mpya, mwezi wa 4. Tunashukuru Mungu kwa umbali ametutoa. Tunashukuru Mungu kwa neema na ushindi na baraka nyingi ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba huu mwezi wa 4 uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa miujiza, uwe mwezi mzuri wa kuendelea kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu na kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuendelea kumpea Mungu sifa na utukufu. Na kuendelea kumpea Mungu sifa na utukufu. Sisi ni watu ambao wanamtumainia Mungu. Sisi ni watu ambao tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa vile tumeweka imani na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu azidi tu kutenda, Mungu azidi kutuongoza. Somo letu la leo ni sala ya Yeremia. Yeremia nabii wa Mungu. Yeremia Mungu alimuita angali tumboni mwa mama yake. Ukisoma Yeremia kuanzia mwanzo utaona jinsi Mungu alivyomuita na kumweka wakfu na kuweka huduma katika mikononi mwake ya kung'oa na kupanda, ya kuharibu, ya kubomoa na ya mambo mengi. Hiyo ni huduma ambayo Mungu aliweka katika mikono za nabii Yeremia. Alijua anapatikana wakati wa mazingira gani. Kwa hivyo hiyo sio huduma rahisi. Sio huduma rahisi. Ilikuwa huduma kubwa ambayo Mungu alikuwa ameweka katika mikononi mwake. Ujue wakati Mungu anapokuteua na kukuweka, watu wanakuangalia. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ya leo tunasema Mungu na kutegemea wewe. Sisi kama wana Padre Pio hatuna mahali pengine pa kutegemea ila kwake Mwenyezi Mungu.
Hatuna mtu mwingine wa kutegemea ila Mwenyezi Mungu. Tunamtegemea Mungu, ninamtegemea Mungu, umtegemee Mungu. Tunapokutana na changamoto, tunapokutana na mambo ambayo sio mazuri, kule ambako tunaenda, tunaenda kwake Mwenyezi Mungu. Tunapokutana na vitu ambavyo sio mzuri, tunamkimbilia Mwenyezi Mungu. Mungu ndio ngome yetu, ndio nguvu zetu. Ni yeye ametuita, ni yeye tunamtegemea, ni yeye ndio anaongoza maisha ya kila mmoja wetu. Ni yeye, hatuna altari ingine ya kuenda, ni kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. So, Yeremia ambaye aliitwa na Mwenyezi Mungu na akafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na anaendelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, saizi anasimama na sala. Hii ni sala ya Yeremia ambayo nataka iwe sala yako, sala yangu, sala yetu sisi wote kama wana Padre Pio. Hii sala ya Yeremia naomba iwe sala yetu kama wana Padre Pio. Yeremia anamlilia Mungu kwa sababu tumesema Mungu ndio tegemeo letu. Yeremia anamlilia Mungu. Yeremia anamlilia Mungu. Anasema, uniponye e Mwenyezi Mungu nami nitapona. Uponyaji unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Mtu anaposema uniponye, pengine ni mgonjwa wa afya, ni mgonjwa wa mawazo, pengine amezingirwa na maadui, uniponye na maadui, kwa sababu hajataja aponywe nini. Lakini sasa tunajua niponye na hao watu wataniua, niponye na maadui, niponye na magonjwa. Niponye na magonjwa yasije yakaniangamiza. Niponye na haya madhara yasije yakanifuatilia. Niponye na hizi nguvu za giza zisije zikanimaliza. Kwa hivyo tunasema Mungu tuponye. Kwa hivyo tunasema Mungu tuponye. Tunasema Mungu atuponye. Mungu atuweke vizuri. Neema ya kuponywa inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Je, unajua ni maadui wangapi? Ni kuna watu wangapi wanakaa chini kukupangia vitu vibaya? Ni wengi. Watu wangapi wanakaa chini kukupangia maovu? Ni wengi. Watu wangapi wanakaa chini kupanga kukuangamiza? Ni wengi. Ni wengi. Ndio maana ni lazima tuite Mungu, waambie Mungu akuponye. Magonjwa wangapi inakuja? Mengine tunayajua, mengine hatuyajui. Ni watu wangapi wanakufanyia vitu za kishetani ili uharibike, ili usikue vizuri? Ni wengi. Ndio maana tunasema Mungu niponye.
Tunasema Mungu niponye. Na Mungu akikuponya umepona. Ndio maana anasema E Mwenyezi Mungu nami uniponye, E Mwenyezi Mungu nami nitapona. Mungu akishatamka neno la uponyaji juu yako, kwisha, uponyaji umeingia. Hakuna atakayebadilisha uponyaji ama Mungu ametamka kwako. Uniokoe nami nitaokoka. Wokovu ni zawadi ya kipekee yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Wokovu ni zawadi ya kipekee yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Juu yetu. Kwa hivyo Mungu ndiye anaokoa. Tunamwambia Mwenyezi Mungu atuokoe. Niokoe Mwenyezi Mungu. Yapokee maisha yangu. Yapokee maisha yangu yawe katika mikono yako. Yawe katika mikononi mwako. Maana wewe ndiwe sifa yangu. Wewe ndio unapokea sifa yangu. Chochote ambacho kinafanyika katika mikononi mwangu na kutukuza wewe. Jambo lolote ambalo linafanyika katika mikononi mwangu na kuja kwa altari yako na kukupea sifa. Mungu ndio sifa yangu. Mambo yote ambayo inafanyika katika mikono zangu namrudishia Mungu sifa. Sio kwa uwezo wangu, sio kwa nguvu zangu. Ni Mungu ameyakubali yatendeke. Kwa hivyo anapokea sifa na utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunasema Mungu aniponye, Mungu anifanye nini? Aniokoe. Hatuendi mahali pengine, tunaenda tu kwake Mwenyezi Mungu. Hatutegemei mahali pengine, tunaenda kwake Mwenyezi Mungu. Hatutegemei mahali pengine, tunamtegemea Mwenyezi Mungu hata kwenye changamoto zote ambazo tunakutana nazo. Tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Ujue unapotangaza msimamo wa kumchagua Mungu, unapotangaza msimamo wa kumfuata Mwenyezi Mungu, unapotangaza msimamo wa kumfuata Mwenyezi Mungu, watu wanakuangalia, watu wanataka kuona. Nakwambia wewe umekataa kuja kwenye uganga wetu, umekataa kwenda kwa wachawi, umekataa kutambika, unafanya nini? Tutaona.
Neno la Mungu linasema, tazama watu wanavyoniambia, jambo alilotishia Mwenyezi Mungu liko wapi? Acha basi lije. Mungu, yani watu wanasema wacha lije tuone. Wacha tuone kama Mungu atafanya. Wacha tuone kama huyo Mungu wake atamtetea. Tunaambia Mungu na akatende. Tunaambia Mungu na akafungue njia. Tunaambia Mungu na akatuweke vizuri. Tunaambia Mungu miujiza mikubwa yake ikatendeke. Tunaambia Mungu asiache watu waongee kwamba tunataka kuona. Watu wanatudhulumu, watu wanatutesa, watu wanatufanyia vitu vibaya kwa sababu tumesimama upande wake Mwenyezi Mungu. Watu wanatufanyia vitu vibaya kwa sababu tumesimama upande wake Mwenyezi Mungu. Wanasema tunataka kuona. Wanasema tunataka kuona kama huyo Mungu wake atamtetea. Mungu hata wanajidai wako tayari. Wacha huyo Mungu afanye chenye anataka kufanya. Huwa mnasikia hata watu wakisema kwenda huko na Mungu wako atafanya. Kwenda huko na huyo Mungu wako atanifanya nini? Ni mara nyingi tunasikia watu wakisema hivyo. Umesali, umesali, umepata nini? Umesali, umesali, nini imefanyika katika maisha yako? Kwa hivyo tunaambia Mungu siku ya leo. Tunaambia Mungu siku ya leo kwamba Mungu, tunaposali, tunapoomba, naomba Mungu usikawie. Mungu katende, watu wasituchekelee. Watu wasifikirie kwamba umelala, haufanyi kazi. Siache waganga na wachawi wainuke wakituchekelea wakisema nyinyi mlichagua Mungu, ona vile mnateseka. Mungu katende jambo. Wanasema liko wapi? Maisha yake ni ile ile. Amekuwa akilala njaa, ndio yule bado analala njaa. Amekuwa akiteseka, watoto amekuwa akimsumbua, sijui na nini, vitu vingi. Mungu, naomba ukakomeshe hii, katende na katende kabisa katika maisha yetu. Katende kabisa katika maisha yetu. Sikuikimbia huduma yako ya kuwa mchungaji, wala sikutamani ile siku ya maafa ije. Wakati Yeremia aliitwa, hakukataa kazi ya Mungu. Wakati hata wewe umeitwa kuwa mwanapadri pio, hujakataa kazi ya Mungu. Hujakataa kazi yake Mwenyezi Mungu. Na ni kazi ya kuongoza watu wa Mungu. Na ni kazi ya kutoa huduma. Kazi ya kuongoza watu wa taifa lake Mwenyezi Mungu. Hukukataa. Kwa hivyo naambia Mungu, angalia kwa huduma ambayo ninakutolea. Wana Padre Pio, naomba tukaambie Mungu kwamba Mungu na akaangalie katika huduma ambayo tunatoa. Anapoangalia katika huduma ambayo tunatoa, naye pia aweze kukutana na sisi, akakutane na familia zetu, akakutane na kila mmoja wetu, akakutane na watoto wake. Yaani Mungu ambaye tunamtumainia, kwa sababu hatujakataa huduma yake, kwa sababu hatujajitenga na kazi yake, tumesonga karibu na kazi ya Mungu, tuko karibu na kazi yake, tumejitolea. Wana Padre Pio, mnajitolea na kujitolea kabisa katika kazi ya Mungu. Naomba tu Mungu aangalie haya majitoleo yenu na awakumbuke jinsi mlivyojitolea kwa kazi yake, naye pia ajitolee katika mahitaji yenu, ajitolee katika huduma ambazo mnaomba kupokea kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua jinsi wewe umejitoa kwa kazi ya Mungu. Mungu anajua jinsi wewe umejipeana kwa kazi ya Mungu. Tunamtegemea Mungu, tunamtegemea Mungu kabisa. Amina. Hatutegemei mahali pengine, tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Usiwe tisho kwangu, wewe ndiwe kimbilio langu siku ya maafa. Yaani tunawaambia Mungu kwamba yani asiwe kama ni tisho kwako, kwa sababu tunamkimbilia Mungu, kwa sababu tunaenda kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio tegemeo letu, yeye ndio kimbilio langu mimi na wewe, wakati wa maafa, wakati mambo mabaya yameinuka, wakati vitu vibaya vimeinuka, kuja kukuangamiza, kuja kukutesa, kuja kukudhulumu, kuja kukufanyia vitu vibaya, huyu Mungu ndio unakimbilia kwake. Huyu Mungu ndio unamtegemea. Huyu Mungu ndio kimbilio lako. Maafa yanapoinuka, majanga yanapoinuka, vitu vibaya vinapoinuka, wewe Mungu ndio tegemeo letu. Maafa inanilenga mimi, inalenga sisi wana Padre Pio, inalenga watoto wake Mwenyezi Mungu. Kwa vile maafa inatulenga sisi, kwa vile maafa inatulenga sisi na hatuna uwezo, uwezo wetu na vile tumesema tunamtegemea Mungu, uwezo wetu uko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumlilie Mungu, tumkimbilie Mungu, tumlilie Mungu, tumkimbilie Mungu. Tunapomlilia Mungu, tunapomkimbilia Mungu, naye atatenda. Tunapomkimbilia Mungu, naye atajibu maombi yetu. Maafa yakiinuka, magonjwa yakiinuka, taabu ikiinuka, majanga, watu wanakufanyia vitu vibaya, kimbilia tu Mwenyezi Mungu. Unapomkimbilia Mwenyezi Mungu, naye atakufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Mkimbilie tu Mwenyezi Mungu, naye atakufungulia njia. Waaibishwe wale wanaonitesa. Waaibishwe wale wanaonitesa. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue watu wanaotufanyia vitu vibaya ni wengi. Wale ambao wameinuka kututesa ni wengi. Wale ambao wameinuka kutufanyia vitu vibaya ni wengi. Waaibishwe. Unaposikia sala ikisema kwamba waaibishwe, ni kwamba yale ambayo wanatupangia yasifanyike. Vitu ambazo wanatufanyia ili tuumie, tuteseke, tufanye nini, isifanyike kwetu. Washangae kwamba walitarajia tupate maafa, walitarajia tuumie, walitaka tufe, walitaka tupoteze kazi, walitaka tusipate amani. Wanashangaa tunapata. Walitaka magonjwa tuwe, wanashangaa tunaendelea kupona. Walitaka sijui tuumie, wanashangaa hatuumii. Walitaka laana zitufuate, walitaka mikono yetu isizalishe chochote, wanashangaa tunazalisha na tunasonga mbele. Amina, tunazalisha na tunasonga nini mbele. Mungu, wewe ni tegemeo letu. Mungu, wewe ni kimbilio letu. Waaibishwe kweli. Kuna watu wengi wanataka tuaibike. Kuna watu wengi wanatusukumia vitu za kutuaibisha, lakini sisi tunamtegemea Mungu. Sisi tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu atatenda. Mungu hatakubali tuaibishwe na hao watu. Mungu hatakubali. Walitaka tuaibike, wanataka tuaibike, hawataweza kutufikia. Hiyo aibu ambao wanataka tuipate itarudi kwao. Itarudi kwao. Tunaambia Mungu, Mungu, mimi usiniache niaibike. Kwa sababu tukisimama peke yetu, tukiwa bila Mwenyezi Mungu, Tutaaibika. Tunaomba tu Mungu atuongoze. Wafedheheshwe watu hao, lakini mimi usiniache nifedheheke. Mungu asituache tufedheheke. Waletee siku ya maafa. Walitaka maafa itufikie sisi, lakini siku ya leo tunairusha huko, tunairudisha huko, tunasema Mungu na akawaletee siku ya nini? Ya maafa. Majanga ambayo walikuwa wanataka itupate, mikosi ambayo walikuwa wanataka itupate, iwapate wao. Sisi tukae vizuri kwa amani, tuendelee vizuri mbele, tusonge mbele, tukae kwa furaha, kwa amani, tukae kwa upendo. Waangamize kwa maangamizi maradufu. Unaposikia Yeremia anasema maangamizi maradufu, kile kibaya ambayo walikuwa wanataka kifanyike kwetu, yale maangamizi ambayo walikuwa wanataka ifanyike kwetu, Mungu akawarudishie maradufu, mara mbili. Ndio wajue kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Ndio wajue kwamba Mungu anapotuinua ametuinua. Ndio wajue kwamba hii kazi ambayo tunafanya hatukujitakia, ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Maangamizi maradufu. Nilisema ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Haya mambo yote inafanyika kwa watu ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Kama humtegemei Mwenyezi Mungu, kama hujaweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa vigumu haya mambo kufanyika, kwa sababu imani yako itakuwa umeweka nje. Sasa mwana Padre Pio, eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, eka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Imani na matumaini yako ikiwa kwa Mwenyezi Mungu, njia zitafunguka, mambo makubwa ya Mungu itatendeka, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu itatendeka katika maisha yako. Eka imani yako na matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wana Padre Pio, siku ya leo tuombe Mungu atusaidie. Tuzidi kuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kusali, kutoa sadaka, kushiriki katika misa takatifu, kushiriki katika misa takatifu na kutokata tamaa. Kwa sababu tunajua Mungu anaenda kutenda. Kwa sababu tunajua Mungu anaenda kutenda na kutenda kabisa, na kufungulia Roho Mtakatifu nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu. Unapofungua moyo wako kwa Roho Mtakatifu, Mungu atatenda na atakuwekea ulinzi. Usikate tamaa, mtegemee Mungu. Na hii sala ya Yeremia naomba iwe sala yetu ya kutuongoza katika mwezi wa 4. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa huu mwezi mpya wa mwezi wa 4 ambao tumeuanza. Tumeanza tukiegemea na tukitumia hii sala ya Yeremia, Nabii Yeremia aliyoileta mbele yako, sala ambayo ilimpa ushindi, ilimuunganisha na wewe, ikafanya ukampigania na kumtetea katika maisha. Tunaomba Mungu utuponye, utuokoe, utupiganie katika maisha. Usikubali tufedheheshwe, usikubali tuaibishwe, usikubali maafa ambayo watu wanarusha ikuje kwetu. Tunaomba ukatutetee na kututetea kabisa katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, naomba ukafanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu naomba ikatendeke. Nakataa magonjwa, nakataa vitu zote vibaya, nakataa nguvu za giza, vitu za kishetani, vitu za kufuatilia watoto wake Mwenyezi Mungu. Ninazicancel zote in the mighty name of Jesus. Naziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba tu Mungu na ukainuke katika maisha yetu. Mungu katutetee na katutetee kabisa. Maafa wanayotutumia, mabaya wanayotaka yatupate sisi, naomba Mungu ukatuondolee. Usikubali mabaya yatufuate, usikubali nguvu za giza za kishetani ziandamane na sisi. Tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Mungu, vile tunakutumainia na kutegemea wewe, naomba ukatende na ukatende kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi, damu ya miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu na ikafanya kazi. Roho Mtakatifu Naomba utende. Tunaharibu mabaya, tunaharibu ratiba zote za kishetani, tunaharibu mipango zote za kishetani. Naomba tu Mungu ukajitukuze, naomba tu Mungu ukajitukuze katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Njia zifunguke. Huu mwezi wa 4 uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa ushindi, uwe mwezi wa miujiza, uwe mwezi wa mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu yaendelee kutendeka katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi, damu ya miujiza mkubwa yake Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Mungu, vile tunakutumainia na kutegemea wewe, naomba ukatende na ukatende kabisa. Mabaya inaenda, magonjwa inaenda, giza linaenda, madhabahu tunaivunja, madhabahu ya kishetani tunaivunja in the mighty name of Jesus. Haina mamlaka kwetu. Watoto wa Mungu wapokee baraka. Wana Padre Pio, naachilia baraka katika mikononi mwenyu, naachilia uponyaji wake Mwenyezi Mungu katika mikononi mwenyu, naachilia ushindi wake Mwenyezi Mungu mikononi mwenyu, naachilia na miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu katika mikononi mwenyu. Muendelee kupata amani na muendelee kupata nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sala zenu ambazo mnaomba katika mwezi wa 4 ambao tumeanza, naomba muweze kupata kweli, njia zifunguke na ushindi uzidi kuonekana. Na pia naomba neema ya kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu tukijua kwamba yeye ndiye anaenda kutulinda, yeye ndiye anaenda kutuokoa. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kutuombea kwa Kristo na ili njia zifunguke, tuzidi kumtegemea Mungu, na hii sala ya Yeremia, nabii Yeremia ikafanya kazi katika maisha yetu. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Ushindi na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu endelea kutendeka kwetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwaongoza, Mungu azidi kuwalinda. Kweli tumtumainie na tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atajibu maombi yetu, na nawatakia baraka za mwezi wa 4. Asanteni sana, ni Fadhaga na wapenda.